Ambaye hana anachokimiliki, na hasa wewe unanisikiliza, siamini kabisa kwamba huna unachokimiliki, na kutajia vitu ambavyo na hakika unavimiliki. Inawezekana una fedha unamiliki, kiwango chake sikijui, lakini kiwango cha fedha yoyote ulionayo ndio mtaji ulionao. Tizama mtaji huo wa kiwango hicho cha fedha unaweza kutumika kwenye jambo gani likakupa tija. Naeleweka vizuri, usiamue kufungua M-Pesa na wewe una mtaji wa kukaanga karanga. Hapana, utakuwa unafanya makosa kwenda kufungua ofisi ya M-Pesa na kumbe wewe una mtaji wa kukaanga karanga za kilo moja ukauza karanga ya kilo moja. Lakini inawezekana una rasilimali ya elimu, na elimu hii ni ujuzi. Tibaa shay'in fi surati fi dhihni, itibaa surata shay'in fi dhihni, ni kuwa unao chapa ya ujuzi iliyomo katika kichwa chako. Sisemi kwamba unazo taaluma zinazokupa degree na vyeti na masters na PhD. Hapana, sizungumzie. Nazungumzia ujuzi wa aina yoyote ulionao. Huo ujuzi ulionao, mpendwa mwanaharakati, huo ndio mtaji wako wa kwanza wa kuanzia. Afya njema, inawezekana una afya nzuri, inawezekana rasilimali fedha huna, rasilimali elimu huna, lakini je, huna afya njema? Tazama bana, katika vitu wanavyomiliki watu, mimi ninachomiliki ni afya tu. Kwa hivyo itumie afya yako kama mtaji ulionao, uitumie afya yako kama rasilimali pekee ulionayo. Ukiyakubali kwamba hiyo ni rasilimali pekee ulionayo, kwanza utaithamini, pili utaitunza, na tatu utaitumia ipasavyo. Hilo ni jambo la msingi sana litakalokupa maendeleo kutoka hapo ulipo kwenda mwingine. Au una utayari. Kuna watu uthubutu kwao ni mdogo, fedha wanazo, ujuzi wanazo, lakini ni waoga wa kuthubutu kufanya mambo. Mambo yanawapita kwa sababu wameshindwa kitu kinachoitwa uthubutu. Hii ni kanuni kuu katika ujasiriamali. Katika ujasiriamali kanuni kuu ni kuthubutu. Usiogope kupata hasara, usiogope kufanya jambo, thubutu kufanya jambo hilo kwa namna inavyotakiwa. Lakini inawezekana unao maarufu wa namna fulani. Inawezekana wewe ni diwani, unaweza kuwa ni mtoto wa diwani, unaweza kuwa ni mtoto wa mbunge, unaweza kuwa mtoto wa kiongozi fulani. Huo ni umaarufu, hiyo ni fursa, lakini huo ndio mtaji ulionao. Tumia rasilimali ulionayo, tumia unachokimiliki kikusaidie kitu hicho kuwa ndicho chako cha kwanza cha kwenda mbele. Narudia tena kukupa hamasa na kukukumbusha, usiruhusu udhaifu wako, usiuruhusu udhaifu wako hata siku moja ukawa kikwazo cha kukufanya usiwe na maendeleo. Miongoni mwa madhaifu makubwa tulionayo wanadamu, kwanza huwa ni aibu. Mwanadamu anaona aibu, atachekwa, kazi hii itaonekana mimi nimefanya kazi gani lakini kuwa jasiri, kuwa jasiri, pambana na nafsi yako kuondoa aibu ili uweze kukabiliana na maisha yako bila shida. Lakini pia ondoa woga, ondoa woga, usiogope jambo lolote la kufanya, kama tulivyosema, fala takhafanna.